Tunaanza patanisho. Na yule ambaye tunapatanisha anasema, halo Radio Jambo. Mimi ni Joshua, niko Kabiyet, nataka mnipatanishe na mke wangu Alice. Tulikosana kwa sababu ya pesa ya biashara. Kwa hivyo bwana Joshua, ukiwa pale Kabiyet, naomba ushike simu yetu ili tusikie masaibu yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kama hii ni yangu, mitambo yangu iko sawa. Haya, tunamtafuta Joshua atueleze mambo yake, alafu tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo.
Halo.
Halo Joshua, habari gani?
Nzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti kwa sababu nasikia sauti yako iko nyuma kidogo.
Niko juu.
Haya, weka simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri. Hebu tuambie nini ilitokea? Naona hapa unasema ulikosana mke wako kwa sababu ya pesa ya biashara.
Ilikuwa 2018 tulikuwa tunafanya na mke wangu biashara ya matatu. Sasa nikaona zile gari zimekuwa mzee, nikaamua niziuze ninunue gari zingine mpya. Sasa wakati niliuza zile gari, mke wangu akataka tugawe pesa, akataka ni tusinunue magari ingine.
Ati mugawe pesa.
Tugawe pesa kila mtu awe na zake, lakini nikamwambia hapana, nikachukua pesa nikaweka biashara zingine kwanza ipanuke, alafu tuendelee ndipo tununue tuweze kununua magari ingine mpya. Alafu wakati nilimwambia hivyo alikasirika, nikitoka nikienda kwa biashara nikarudi nikapata amepaki kila kitu, amehama ameenda.
Haya.
Sasa nimejaribu kumpigia simu, nimejaribu kuongea naye, nikijaribu kumpigia simu anakata simu yangu yote, ameweka blacklist, siongee na yeye. Na ameenda hata na watoto. Ameniwacha kwa nyumba kubwa ambayo hata huwezi kaa ndani peke yako. Sasa shida imekuwa mingi, hata amani hakuna ndani. Nimejaribu kuja kumwambia kuja tuongee, hataki, amekataa. Yeah.
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tumekaa kwa ndoa miaka 15, tuko na watoto 4.
15 years na mna watoto wanne.
Yeah.
Okay, na hizi gari zilikuwa gari ngapi? Matatu ngapi?
Ilikuwa ni sani mbili matatu.
Nissan mbili matatu, eh?
Yeah.
Okay. Kwa hivyo wewe ndio ulifanya uamuzi kwamba haya magari yamezeeka, unataka magari mpya na ndio ukaamua kuyauza ili muweze kupata gari mpya.
Yeah, niliuza, mimi ndio niliamua sasa hiyo magari niuze, maana nilikuwa nimeona watu wametoa magari zimetoka mpya, wacha ninunue hizi, niuze hizi mzee, maana service kila wakati inasumbua, wacha niuze ninunue gari zingine mpya.
Na hizi gari nani alizinunua? Ni pesa yako ama ilikuwa pesa ambayo mlikusanya pamoja?
Hii pesa ilikuwa yetu pamoja, maana tumefanya biashara naye kuanzia tuoane.
Mlifanya biashara pamoja,
Tumekuwa tukifanya biashara pamoja Eldoret, Kapsabet, Vihiga County kule. Sasa tukusanya pesa tukaona wacha tukanunua Nissan ya kwanza, tumenunua Nissan ya pili. Sasa tukaona wacha tuendelee. Ndio hapo ndio magari, yani magari kishazeeka ni vizuri unanunua, unauza, unanunua.
Lakini ikiwa mlikuwa mmefanya biashara pamoja, inamaanisha kwamba hii pesa ilikuwa yenyu nyinyi wawili. Kwa nini ulikataa mgawane pesa, ukaamua kwamba uweke hiyo pesa kwa biashara, ilhali hii pesa ilikuwa yenyu wawili?
Tulikuwa tumeelewana, nikamwambia wacha tuuze hizi gari, lakini sasa wakati tutaka kununua magari mengine mpya ikaonekana ile magari mpya iko bei juu, nikamwambia wacha tupanue hii pesa tununue mahindi tutauza. Alafu kufika mwezi wa 8 hii pesa itakuwa imepanuka by 2019.
Yeye akasisitiza kwamba nigawie pesa yangu kwa vile umepata kwamba gari imekuwa bei ghali.
Lakini hapo sasa akataka tugawe kila mtu pesa yake na mtu afanye ile biashara anaona, nikamkataza hapana, hatuwezi chukua pesa ya biashara tugawe kando kando.
We ukakataa na ndio maana mkakosana, eh?
Hapo ndio tulifanya tukakosania hapo sasa. Yeye naye akajitoa akasema sasa kama mimi nimeamua pesa niwe nazo nifanye niingishe kwa biashara nyingine, afadhali yeye ajiondoe.
Okay, kwa hivyo tangu waende mmekuwa mkiongea, mmekuwa mkizungumza.
Tulikuwa tunazungumza watu tumejaribu kuweka suluhu, yani tuongee tukubaliane, lakini yeye alisisitiza anataka magari mbili mpya. Nikamwambia wacha tufanye biashara ninunue gari zingine mbili, lakini Amekataa sasa, amenifungia hata simu hatuongei. Amekuwa mkali, nijaribu kuongea na akisikia ni sauti yangu amekata hiyo simu, amefunga kabisa.
Haya. Shikilia hapo kidogo, tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sasa nilitaka asante.
Haya, usikate simu tafadhali, eh?
Yeah.
Haya. Dakika mbili tu
Tunataka kusikia. Radio Jambo, Ongea Usikike.
Ni saa 3:44 ambapo tunaendelea na patanisho. Bwana Mle, natumai kwamba umeweza kufuatilia hiyo patanisho ambapo huyu ndugu anasema kwamba walikuwa na biashara na mke wake ambapo waliweza kubarikiwa na hata wakanunua Nissan matatu mbili. Alafu ikafika wakati ambapo akafanya uamuzi na kwamba matatu zimezeeka, waweza kununua mpya, ipelekwe jikoni wanunue manyanga.
Zeeka.
Unajua wanasemanga kitambo tulikuwa tunasema manyanga. Lakini sasa shida ilitokea wakati washauza yale magari, kupata ingine mpya ikawa bei ghali. Sasa huyu jamaa akapendekeza kwamba waweke hiyo pesa kwa biashara. Lakini mke akasema hapana, badala ya kuweka kwa biashara nyingine tugawane, wewe uchukue 50%, mimi nichukue 50%, tuangalie mambo mengine. Huyu jamaa akasisitiza kwamba tuende kwa biashara, tuweze chukua pesa ya biashara tuweke kwa tugawane pale, huenda ikaleta shida pale.
Tugawane. Shida.
Kwa hivyo jamaa alikuwa anatoa wisdom kulingana na msimamo wake pale. Lakini mke wake alikasirika na akaenda zake. Hadi wa leo hawajaweza kupatana. Kwa hivyo jamaa analalamika ameachwa kwa nyumba kubwa. Ninakaa ni mfanye biashara ambaye amejiendelesha sana.
Ni kweli
Sema ameachiwa nyumba kubwa, mambo imekuwa shida, mke wake hata azungumzi na yeye. Kwa sasa ningependa kumpigia huyu mama ambaye
Please enter your complete PIN number.
anajulikana kama Alice. Tusikie anasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Na ni mambo ambayo hufanyika katika familia nyingi. Mnaingia kwa biashara na mke wako, alafu baadaye mnakosana.
mnakosana.
Mambo ya biashara. In fact, Bwana Mle, itabidi ueleze hapo kama ni vyema kufanya biashara pamoja bibi na bwana ama kila mtu na biashara yake.
Besha.
Hiyo baadaye tutakuwa tunazungumzia. Kwa hivyo naomba nimpate Alice. Hata ingawa huyu ndugu anasema Alice huwa
Apokei simu.
apokee simu zake. Halo, halo Mama Alice, habari gani? Alice unanipata? Halo, kuna shida ya network eh? Halo, no.
Hello.
Halo Alice, habari gani?
Hello.
Halo, unanipata?
Eh.
Habari ya leo Alice.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi, na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Mhm. Aha.
Na sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Nimewahi.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS hapa, anasema mlikosana na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Mhm. Nani huyo?
Anaitwa Joshua. Sijui kama unamjua?
Mhm.
Unamjua?
Namjua alikuwa mume wangu.
Oh, alikuwa mume wako. Ametutumia SMS hapa akitulilia, aki Gidi tusaidie, niweze kumfikia mke wangu kwa sababu mlikuwa mmekosania mambo ya biashara na mambo kama hayo.
Mhm.
Kwa hivyo hata yuko hapa kwa line. Joshua,
Halo.
ongea na mke wako tafadhali.
Halo.
Hello.
Habari Alice?
Nzuri sana.
Mimi Joshua.
Mhm.
Bwana kuomba msamaha ile mambo tulikuwa tumekosania kuhusu mambo ya biashara.
Mhm.
Nilikuwa nataka unisamehe, kurudi nyumbani ukuje tuelewane, tuendelee na biashara.
Eh.
Ukuje tuendelee na biashara.
Mm. Sasa saa hii ndio umejua kuomba msamaha. Ile vitu tulitengeneza yote umeharibu, alafu saa hii ndio unaomba msamaha.
Nimeomba
Utaamua kurudisha hiyo vitu yote ndio tusameane.
nilikuwa vitu gani mimi sikuharibu vitu, si magari mawili ndio niliuza peke yake.
Magari hiyo si tulinunua na pesa tukaweka kwa barabara tusaidie na watoto. Ukaona uso uende ukule na wengine huko. Hmm?
Hapana, magari niliuza kwa sababu ilikuwa imekuwa mzee. Si nikwambia magari imekuwa mzee.
Hiyo
Tafadhali
pesa uko nayo?
Sasa urudi, mimi nataka urudi alafu tuende tununue.
Nataka nijue kwanza hiyo pesa kama iko na before nirudi, nataka nione hiyo gari zote zikiwa kwa barabara kwanza, ndio nizione tena nihakikishe ni hizo ndio turudiane. Kwa nini uliuza peke yako na tulinunua wote?
Sasa magari kwa imekuwa mzee, nilikuwa tumekwambia ni heri tununue gari zingine.
Mbona huku niambia ilikuwa mzee?
Sasa gari ikae kwa barabara zaidi ya miaka 3 na gari zinazidi kuwa mzee. Sasa afadhali nikaamua tuuze tununue magari mengine mpya alafu tuendelee mbele. Wakati niliuza hizo magari
Hiyo biashara mimi niliwachana nayo. Kama ni hiyo wachana tu nikae vile nimekaa hivi. Kwa sababu mahali tumetoka ni mbali na tumetengeneza na umerudi umeharibu hiyo vitu, umeuza hiyo magari yote, umeniwachia watoto, umepotea.
wewe
Sasa nitafanyaje?
Nimepotea mimi, si bado niko Kabiyet mahali uliniwacha kwa nyumba, bado ninaishi hapo. Wewe ndio ulitoka ukatoroka.
Sasa wewe endelea tu kukaa huko Kabiyet, lakini bora tu nione gari zangu kwanza ndio nirudi, lakini bora hakuna.
Wewe kuja tuende Nairobi, tuende tutafuta magari ingine tuweke kwa barabara. Tutaka tuende tukiwa wote wawili. Useme nimeenda peke yangu alafu pesa nimepoteza. Mimi nimefanya biashara ile pesa imepanuka. Uje tuende tununue magari ingine turudi tuweke kwa barabara.
Ikiwa wakati uliuza huku nionyesha hata hiyo pesa, saa hii ndio utaniambia uko na pesa.
Sasa niko nazo, wewe kuja tuende tununue magari. Mimi wewe kuja tuelewane tuende tununue magari ingine.
Hii haiwezekani.
Mimi sina story nyingi kwa sababu
Hii haiwezekani. Wacha niishi tu vile naishi hivi, nitaendelea tu kuishi na kulea watoto.
Okay, Mama Alice, wacha nikuulize Alice, eh? Kwa hivyo huyu ndugu aliuza haya magari bila kukuuliza.
Hata hakunihusisha hata kidogo.
Kwa sababu yeye anasema ati mlikubaliana haya magari yamekuwa mzee na mnataka mpya, mkakubaliana, alafu baadaye mkapata kwamba kuna gari ambayo mlikuwa mnatarajia kununua bei yake ni ghali, alafu wewe ukaamua mgawane hiyo pesa, eti yeye akakataa. Hivyo na ametueleza.
Sasa yeye ilikuwa inatakana aniambie kama gari imekuwa mzee, kwa sababu yeye ndiye anahusika nayo.
Oh, yeye ndiye alikuwa anasimamia.
Tungekaa chini tuelewane, tuuze hiyo gari, tuweke pesa hiyo, tuone tutanunua gari ingine ama tufanyie kazi ingine. Si lazima tununue gari.
Kweli.
Sasa yeye wakati alipoenda kununua gari hakunihusisha hata kidogo. Na sasa hii ni miaka 2. Unataka kuniambia mtu aliuza gari miaka 2 bado ako na pesa?
Si anasema ati aliweka kwa biashara ya mahindi, hadi sasa hiyo pesa ime
Sasa uuze gari uweke pesa kwa mahindi. Hiyo wewe unaona ni ukweli. Uuze gari uweke pesa kwa mahindi. Mahindi alinunua gunia ngapi yenye ameweka ndani pesa ya gari yote?
Mimi nauliza wewe, mimi nilikwambia mimi nataka nipanue hii pesa, maana hii saa hii huwezi uza gari 600,000 uende ununue gari nyingine mpya. Nikaenda nikanunua mahindi,
Kwa hivyo Joshua, hii pesa umeipanua ikafika ngapi? Hebu tuambie.
Gari moja niliuza 600,000, hii nyingine nikauza 750. Alafu
750 plus 600, hiyo ni ngapi?
1.3.
Hiyo ni 1.3.
1.3. Sasa 1.3 nikamwambia saa hii Yesu nunua gari zingine mpya, acha hii pesa tuende tuweke kwa biashara ipanuke.
Ndio tunakuuliza vile hiyo miaka 2 imepita umeweka kwa biashara, imezaana ikafika ngapi?
Haina saa hii kwa milioni 2 saa hii.
2 million.
2 million.
Okay. Kwa hivyo
Sasa gari
Ongea Alice. Alice unasemaje?
saa hii mimi nimekusikia.
Hiyo sasa ikiwa yeye amekaa huko miaka 2, mimi niko Kapsabet miaka 2. Bila kukudanganya, bibi mtu hawezi uza pesa shilingi 1,000,000 na kitu akwambia hiyo pesa aliweka kwa mahindi, amezalisha mahindi kwa miaka 2 imefika laki hiyo pesa. Uongo hiyo.
Auamini?
Siamini kwa sababu yeye huko mahali anaishi. Ya kwani anakulanga nini? Hiyo pesa kama ameweka, kusema ukweli, kama angekuwa mtu mwingine angenitafuta kwa wazazi wangu. Aiwe hata hii pesa tungeangalia tujue kweli ni hiyo imefika hiyo kiwango, ndio tuone tutafanyia nini.
We, Joshua, unatupatia hakikisho uko na 2 million, umezalisha hii pesa ikafika milioni 2. Unatupatia hakikisho?
Hakikisho mimi nimeenda mpaka kwao Gidi kabisa, ukweli wa maneno.
Unaweza mtumia, unaweza uprint bank balance na utumie mke wako aone.
Na watu nimeenda mpaka kwao.
Wacha na mambo ya kwenda kwao kwanza. Unaweza enda kwa bank sahi uprint. Unajua apata ATM inaonyesha actual balance and real ile ingine inaitwanga nini?
Hata akiingia kwa PesaLink anaweza muonyesha balance yake kwa mtandao.
Unaweza onesha mke wako kwamba hiyo pesa iko, kwa sababu mke wako ana shida kwamba wewe ulitoa uamuzi ukauza magari ukaamua vile unatumia pesa bila kumhusisha.
Na tulinunua na yeye.
Na mlinunua pamoja.
Mimi nataka tuende naye mpaka kwa banka, aende aangalie statement vile nimekuwa nikiweka hizo pesa. Alafu kama
Gidi, huyo mtu ni muongo.
Okay. Fanya hivi bwana Joshua, eh?
Yeah.
Enda kwa ATM saa hizi.
Yeah.
Alafu uangalie balance, ndio?
Yeah.
Alafu sitakuletea ile slip.
Yeah.
Hiyo slip sasa hivi, ngoja. Mama Alice, uko kwa WhatsApp?
Mi sina hii nini.
Hauna WhatsApp?
Sijaingia huko kwa mitandao bado.
Kwa sababu nataka njia rahisi ya kuweza kuangalia. Kama ungekuwa kwa WhatsApp, apige picha alafu akutumie. Uone kama ni kweli huyu jamaa ako na hii pesa vile anasema, alafu baadaye mkae chini mzungumze muone vile hiyo pesa sasa mnaweza ishughulikia vizuri.
Sasa ikiwa hiyo vitu Gidi aliuza gari hizo, hakunihusisha. Na ikabidi tutengane kwa sababu ya hiyo pesa. Aishi kivyake na mimi niishi kivyangu. Sasa kama ni pesa yeye anasema ati anataka aende anunue gari nyingine ama aliuza akaweka kwa mahindi. Hiyo biashara walikuwa anafanya na nani?
Okay, lakini Mama Alice, nimesikia hapo awali ukisema arudishe hizo magari kwa barabara ndio fikiria vile unarudi. Lakini sasa anasema yako na hiyo milioni 2.
Akitaka kusudi mimi sitaki anunue kitu kingine. Hata mimi sitaki kuangalia balance yake, lakini mimi nataka aende anunue hiyo gari mbili kwanza. Arudishe kwa barabara ilikuwa, kwa sababu ilikuwa inatusaidia sana.
Na kama hii pesa iko jamani, si mnaweza kaa chini muone vile mnatumia hii pesa.
Hiyo pesa hata hakuna Gidi, mimi siwezi kudanganya.
Wewe unaamini hiyo pesa hakuna?
Hakuna, mimi siamini kama iko. Kwa nini aliuza na asalisha peke yake?
We Joshua, why are you not giving us confidence kwamba pesa iko? Auongei ni kama hii pesa iko. Mbona uongei ni kama hii pesa iko? Mimi kama ni wewe saa hizi ningekuwa nimeshaongea nasema pesa iko, iko, milioni 2 iko. Iko.
Hiyo pesa hakuna Gidi, mimi sikudanganya kwa sababu
Aongei ni kama pesa iko jamani. We Joshua, ongea ni kama hii pesa iko. Hii pesa iko kweli Joshua?
Hii pesa iko, huyu mama anataka niende kwa banki nichukue pesa na gunia nimletee. Noti moja moja, hiyo haiwezekani. Kama nikikuja nataka watu wote msabulia noti moja moja mpaka milioni.
lakini
Usiweke pesa kwa gunia, usiweke pesa kwa gunia. Unajua ni hatari sana.
yeye
Tunakosania pesa. Unaona ya mimi hiyo, lakini mimi nimejaribu kumpembeleza, nimejaribu kumpigia hata simu, nimemwambia kuja tuende tuangalie statement. Nimeenda naye mpaka kwao, amenitoa kwao mbio. Unaona? Sasa ndio nimfanye namna gani? Mimi najaribu kumpembeleza, mimi nataka watoto wangu wasome, lakini yeye hataki, ametoroka na watoto wangu ameenda nao.
Okay, Mama Alice, labda msimamo wako wa mwisho ni gani? Nataka tumalizie hii patanisho, time imeenda sana. Na mimi nilikuwa nasema hivi Mama Alice, kama ni mambo ya pesa, mimi kama inawezekana, tafadhali fuatilia ujue kama hii pesa iko, na kama hii pesa iko umpatie masharti yako kwamba lazima mkae chini muangalie vile mnatumia hiyo pesa na mrejeshe uhusiano jamani, kwa sababu mmekaa kwa ndoa kwa miaka 15 jamani, hamfai kuharibu ndoa kama hiyo. Na mlikuwa mnafanya biashara vizuri, akateleza kidogo akauza magari kwa sababu ya msimamo wake. Kama hiyo pesa iko, tafadhali Mama Alice, tuliza roho na mrudiane.
huko mimi sirudi Gidi. Hata kama pesa iko, wacha yeye aendelee na biashara bila aliamua kufanya peke yake biashara ya mahindi, na yeye aendelee kufanya biashara yake, afanye maneno yake.
Kwa hivyo
Wacha mimi nifanye yangu, watoto wanasoma.
mama Alice, msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na Joshua tena kamwe, iwe pesa iko ama ipo, wacha ukae.
Siwezi, wacha nikae tu. Wanaume ni wale wale tu, kwa sababu wakati utarudi hiyo pesa tena turudi tufanyie tena vile tulifanya, alafu arudi tena haribu hiyo vitu vile amesema ameuza peke yake hivyo.
Mimi nauliza
Okay. Joshua, wewe msimamo wako wa mwisho ni gani?
yeah.
Namaliza patanisho, time imeenda.
Mimi mama yangu wa mwisho nataka kumwambia namna hii, arudi nimpee pesa yake aende anunue gari yake mwenyewe kwa barabara, aandike kwa jina yake, na mimi ni kwene yangu niandike kwa jina yangu. Hiyo ndio Mambo rahisi. Kwa sababu mimi naona jaribu kumsaidia hataki.
Okay, kwa hivyo msimamo wako wa mwisho ni yeye akuje umchape yake mita 1, si ndio? Kwa sababu ni mita 2. Umchape mita yake moja, aende zake anunue gari lake, wewe pia uendelee na maisha yako.
Nimpatie mita 1 na mpatie 750 ile gari yake sasa.
Kwani hiyo 750 haikuwa na faida hata kidogo?
Kuna interest jamani, hata mahakamani unaambiwa with interest jamani. Kwa hiyo 750 ilikuwa tu hivyo jamani.
Sasa
Atarudisha vile ilikuwa.
Achukua 750 mwenyewe ndo anunue gari yake, aweke dereva yeye mwenyewe akwe ndani boy hao akishika pesa kwa sababu haamini. Hii kazi
Sasa hapo bibi hiyo pesa hakuna. Mimi biashara hiyo sitaki. Mwambie atumie tu hiyo pesa.
Okay.
Sasa akuja achukue pesa, akuja achukue gari yake, achukue pesa aende anunue gari yake yeye mwenyewe sasa. Kwa sababu hataki kukushirikiana.
Haya, itabidi nimalize kwa sababu we are heading nowhere. Kwa hivyo itabidi nimalize nipatie na jambo nafasi watoe ushauri, sawa?
Yeah.
Haya, asanteni sana na poleni sana kwa yote ambayo mnapitia. Mama Alice, nimeshukuru kwa kuongea na Radio Jambo.
Asante.
Nashukuru sana. Bwana Joshua pia pole sana. Sikiza maoni ya wanajambo, sawa?
Sawa.
Joshua anasema akuje achukue 750 yake.
Hapana, leta pesa na gunia.